Milka Chepngetich hawezi kutembea bila usaidizi kwani mguu wake wa kulia umevunjika. Hali yake imedaiwa kusababishwa na mumewe ambaye alimpiga alipojaribu kuondoka baada ya ndoa yao kuingia doa.
Huyo akanifuata kufika huko, nikamwona ndio huyu, akanishika hapa, akaniambia leo ni leo nitakuua. Akanipeleka kwa forest ndani, nikaomba msamaha, unisamee, tutaenda kuishi na wewe. Venye alinigonga kichwa, nikastukia tu nimefaint.
Sio mara ya kwanza Milka kudhulumiwa na mumewe wa miaka 4. Uamuzi wake wa kurudi nyumbani na majeraha aliyonayo ni pigo mara mbili kwa familia yake ambayo mapato yake ni kidogo.
Hata yeye angerudi leo hospitali, lakini sikupata pesa.
Hata huyu mtoi hata ameteseka na yeye.
Katika hospitali ya Olenguruone Kuresoi Kusini, Angela anapokea matibabu baada ya kupata majeraha usoni kutokana na mzozo wa nyumbani. Angela anatueleza kuwa tangu amri ya kusalia nyumbani ianze kutekelezwa, vita vilizidi nyumbani.
Akaamka usiku, pesa yangu iko wapi? Nikamwambia pesa 1500 niko nayo, nimekuwekea. Kaanza kutoa tochi, anigonga. Vile alinigonga, akaniweka kofi pande. Akaniangusha kwa kiti. Tulikuwa kwa kitanda, akanirusha nikaanguka chini. Asukuma meza. Meza ikanigonga sasa mguu hapa. Nikijaribu kwenda nyumbani, ananiambia hakuna mahali utaenda. Saa yote nitakuua.
Hospitali hii imegeuka na kuwa makao kwa watoto wake wawili, kwani nyumbani hapakaliki.
Tena nikiwa na mimba huyu mtoto alinipiga mpaka nikasirai. Sasa nikakaa wiki moja kwa hospitali, mimba ilikuwa inanuma na sisai, mimba inanuma na sisai. Nikakaa hosi kabisa mpaka nikasaa mwezi wa 4.
Ni madhila ambayo yamewaathiri wanaume na watoto.
Mental health is becoming an issue, and it's because so many people are not able now to travel, they are not able to socialize the way they were used to. Now people having a lot of anxiety, some are having depression.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya kaunti ya Nakuru inaonyesha kuwa visa 564 vya dhulma vimeripotiwa kati ya mwezi wa Januari hadi Mei. Visa 125 vikiripotiwa mwezi Machi, ambapo visa 84 vilinakiliwa mwezi wa Aprili. Lakini visa hivi viliongezeka maradufu mwezi Mei, ambapo watu 114 waliathirika. Japo sio wote ambao huripoti visa hivi, changamoto imetolewa kuhusu jinsi ya kusuluhisha mvutano nyumbani.
If we have a problem, that problem is not for that child or for that parent. It is going to be a problem for everybody in the country.
Hata hivyo, ni matumaini makubwa kwa wanaohusika na dhulma kupata njia za aidha kusuluhisha mizozo ya aina hii au hata kupata njia za kutendewa haki. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na